Sabo. Mama huyo mama, mama huyo mama, mtu wa watu mama, anapendwa na watu mama, kipenzi cha watu mama. Mama Samia, kipenzi cha watu, ni mtu wa watu, anapendwa na watu. Rais wetu, kipenzi cha watu, anapendwa na watu. Piga makofi kidogo kwa mama nisikie, aliyoyafanya kweli kidogo nisikie, miradi aliyoifanya makofi nisikie. Amefanya mengi mama, natamani niyaseme. Jamani niseme nisiseme? Sema. Nisiseme? Jamani niseme nisiseme? Sema. Nisiseme? Sema. Barabara simnaona, mashule simnaona, zahanati simnaona, treni ya umeme simnaona, umeme vijijini simnaona, barabara vijijini simnaona, maji vijijini simnaona. Piga makofi kidogo kwa mama nisikie, aliyoyafanya kweli kidogo nisikie, miradi aliyoifanya makofi nisikie. Amefanya mengi mama, natamani niyaseme. Jamani niseme nisiseme? Sema. Nisiseme? Jamani niseme nisiseme? Sema. Nisiseme? Sema. Amezindua mambo mengi, amefanya mambo mengi, ziara zake yani nyingi za kutangaza utalii wetu, ndo maana watalii waongezeka, uchumi wakuwa kwa kasi, kafungua njia za biashara. Mama yetu tunakuombea, Mungu akupe maisha, maisha marefu. Mama huyo mama, mama huyo mama, mtu wa watu mama, anapendwa na watu mama, kipenzi cha watu mama. Acha nipige magoti kwanza kwa Mama Samia, nimpe maua yake mama yetu Samia. Piga makofi kidogo kwa mama nisikie, aliyoyafanya kweli kidogo nisikie, miradi aliyoifanya makofi nisikie. Amefanya mengi mama, natamani niyaseme. Jamani niseme nisiseme? Sema. Nisiseme? Jamani niseme nisiseme? Sema. Nisiseme? Sema. Barabara simnaona, mashule simnaona, zahanati simnaona, treni ya umeme simnaona, umeme vijijini simnaona, barabara vijijini simnaona, maji vijijini simnaona.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu mwenyekiti ambaye ni mgeni rasmi wa kufunga kampeni hizi za kiwilaya, wamepita viongozi wengi, wamesema yaliyo mengi. Wamesimama waheshimiwa madiwani, wamesema kazi kubwa inayofanywa na serikali ya CCM, wamefanya kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Amesimama mbunge wa viti maalum Zaituni Swai, amesema yale makubwa yaliyofanyika na Daktari Samia Suluhu Hassan. Amesimama mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Daktari John Parangio, amesema kazi kubwa aliyoifanya katika jimbo hili. Ndugu mwenyekiti, kazi zote zilizosemwa hapa zinatosha kutoa kura za heshima kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tarehe 27 kauli yetu ni moja, tunachukua vyote. CCM oye! Tunachukua, tunasepa na kijiji, tunasepa na kitongoji, tunaondoka na wajumbe. CCM oye! Wanakuja wanaweza wakasema walionayo, lakini nataka niwaambie ni CCM peke yake inayoweza kuleta maendeleo kwa Tanzania. Hakuna chama kingine. Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa.
Si chama wala si taasisi ya wafanyabiashara. CCM oye! Kwa niwaombe tarehe 27 tukawachague wagombea wazuri wa Chama cha Mapinduzi, mkapiga kura za ndio kwa wagombea wote. CCM oye! Ya kuambia Watanzania tunayo kwa kazi kubwa iliyofanyika, ya kuambia wana CCM tunayo kwa kazi kubwa iliyofanyika. Niwaombe tarehe 27, ndugu mwenyekiti, tukuahidi ushindi wa kishindo. Maeneo tunaenda kufanya uchaguzi, tukuahidi ushindi wa kishindo, tukuahidi Chama cha Mapinduzi kitashinda vijiji vyote, vitongoji vyote na wajumbe wote wa halmashauri ya kijiji.
CCM oye! Mama Samia oye! Uchaguzi wa serikali za mitaa oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha, baba yangu Roy Thomas Sabaya, kwa majina naitwa Mr. Tibaijuka, katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Meru. Mheshimiwa mwenyekiti, tuko hapa leo kwa ajili ya kufunga kampeni zetu hizi za kiwilaya, kampeni za serikali za mitaa. Mheshimiwa mwenyekiti, kabla sijaenda kukaa, najua sitapata fursa nyingine, naomba nitoe tu hamasa kwa wanawake wote kwa pamoja tukajitokeza tarehe 27 kwenda kupiga kura ya ndio kwa wagombea wetu wote wa Chama cha Mapinduzi, kwani tukiamini Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye sera ambayo inaeleweka, sera inayotekelezeka, na ndio tu wenye ilani ambayo tunaenda kumalizia vile viporo vyote ambavyo tumeviacha. Kwa hiyo chonde chonde, tuwaombe sana na tuwasii sana kina mama, kina baba, ukitarehe 27 ukiamka asubuhi, mshike jirani yako mkono, tuende tukapige kura mapema. Tunajua kina mama tuna majukumu mengi, lakini tuanze asubuhi na kupiga kura. Pia tulichukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Daktari wetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ameona tarehe 27 ile siku ya mapumziko ili tupate nafasi sahihi na nafasi nzuri ya kwenda kupiga kura. Baada ya kusema hayo, kauli mbiu yetu ni kwenda kupiga kura tu ya ndio. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
Wakina mama wanaweza hawezi? Moto kweli.
Niseme niseme nisiseme? Kesho kutwa tarehe 27 kura zote, kwenye viti wote wa vijiji, kwenye viti wote wa vitongoji na wajumbe wa serikali ni wa chama gani? Rudieni tena, wa chama gani? CCM oye! Haya, naomba nione kura za CCM mtakazopata. Nyosheni mikono yenu nizione kura hizo. CCM oye! Tarehe 27 vijiji vyote, vitongoji vyote,
Vitongoji vyote,
mitaa yote, CCM.
mitaa yote, CCM.
Tobiko,
Tobiko, CCM Tobiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, madiwani walisema sana, nadhani.
CCM oye! Mama Samia oye! Uchaguzi wa serikali za mitaa oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha, baba yangu Roy Thomas Sabaya, kwa majina naitwa Mr. Tibaijuka, katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Meru. Mheshimiwa mwenyekiti, tuko hapa leo kwa ajili ya kufunga kampeni zetu hizi za kiwilaya, kampeni za serikali za mitaa. Mheshimiwa mwenyekiti, kabla sijaenda kukaa, najua sitapata fursa nyingine, naomba nitoe tu hamasa kwa wanawake wote Kwa pamoja tukajitokeza tarehe 27 kwenda kupiga kura ya ndio kwa wagombea wetu wote wa Chama cha Mapinduzi, kwani tukiamini Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye sera ambayo inaeleweka, sera inayotekelezeka, na ndio tuwe wenye ilani ambayo tunaweza kumalizia vile viporo vyote ambavyo tumeviacha. Kwa hiyo chonde chonde tuwaombe sana na tuwasii sana kina mama, kina baba, ukitarehe 27 ukiamka asubuhi, mshike jirani yako mkono, tuende tukapige kura mapema. Tunajua kina mama tuna majukumu mengi, lakini tuanze asubuhi na kupiga kura. Pia tulichukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Daktari wetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ameona tarehe 27 ile siku ya mapumziko ili tupate nafasi sahihi na nafasi nzuri ya kwenda kupiga kura. Baada ya kusema hayo, kauli mbiu yetu ni kwenda kupiga kura tu ya ndio. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
Wakina mama wanaweza hawezi? Moto kweli.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, mbunge na meza kuu. CCM oye! Mimi nimesimama hapa naitwa Victor Anderson Kaaya, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na ndiye mlezi wa kata hii. Sikuja kupokea mwenyekiti kwa sababu nilikuwa nashughulika nihakikishe hii meza imekaa vizuri na maturubali. Kwa hiyo ndio kazi yangu. USA oye! Tuwaombe siku ya tarehe 27 tutoke wote tukapige kura, kwa sababu kuna kura mbili, kuna kura ya hapana na kura ya ndio. Unaweza ukabaki nyumbani ukasema kuwa sisi tulishampitisha mtu wetu hana mpinzani, lakini kura ya hapana ipo. Kwa hiyo tutoke wote tukapige kura ya ndio kwa wale viongozi wote waliochaguliwa na CCM. CCM oye! Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Mbele Sante Pallangyo, ndio mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Meru. Ndugu zangu, tarehe 27 kutoa kesho tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Viongozi ambao tunaenda kuchagua ni viongozi ambao tutaenda kuwachagua ili waweze kutatua changamoto zetu. Viongozi ambao tutawapelekea shida zetu wanaweza kuzitatua. Hivyo basi inatupasa sisi tukachagua viongozi sahihi na viongozi mahiri ambao wanatokana na Mapinduzi. Viongozi mahiri wanapatikana kwenye Chama cha Mapinduzi tu. Tukachagua viongozi ambao leo tukichagua mwenyekiti wa kijiji na kitongoji watazungumza lugha moja na mheshimiwa diwani, lakini mheshimiwa diwani atazungumza lugha moja na mheshimiwa mbunge, na mheshimiwa mbunge atazungumza lugha moja na mawaziri, na mawaziri watazungumza lugha moja na mheshimiwa rais, na itakuwa rahisi kwetu sisi sote kutatua changamoto.
Zaidi sana, ili nisichukue muda mwingi, naomba tarehe 27 wote kwa umoja wetu tutoke tukapige kura. Pamoja na kwamba ushindi unaonekana 99%, lakini usiache kupiga kura. Bila kura yako hata aliyeshinda bila kupingwa anaweza akakwama. Kwa hiyo usije ukabweteka ukasema amepita hana mpinzani. Kura yako ya ndio ni muhimu sana. CCM safi, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Na nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mama Samia kwa sababu ya kuamini vijana katika nafasi mbalimbali. Na sisi umoja wa vijana wa ngazi ya wilaya, katika wilaya yetu kwa nafasi mbalimbali tumeweza kuwapata vijana kwenye nafasi ya wenyekiti vijana 19, lakini kwa nafasi ya vitongoji tumepata vijana 47. Lakini kwenye nafasi ya serikali za vijiji, halmashauri za vijiji tumepata vijana zaidi ya 100 wa kike na wa kiume. Kwa maana hii tunaitaka kuitangazia dunia kwamba umoja wa vijana uko imara, lakini umoja wa vijana ukiaminiwa unaaminika, na tuko tayari kufanya kazi usiku na mchana ili tuhakikishe chama chetu cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Lakini tuko tayari kusimama umoja wa vijana kutetea chama chetu, kutetea viongozi wetu na kutetea serikali yetu. Ndugu zangu, nataka niwaambieni, jeshi la umoja la Chama cha Mapinduzi ni umoja wa vijana, na umoja wa vijana wa wilaya Meru umeimarika.
Kweli kweli, na ndio maana kwenye nafasi mbalimbali wamesimama na tumeamini watatoboa kwa kura nyingi, maana kwanza wana sera za kuambia wanachama, lakini wana sera za kuambia wananchi, lakini wana sera za kuambia kila mmoja mwenye masikio. CCM oye! Ndugu zangu, mkutano sio wa kwangu, naombeni niishie hapo, lakini tarehe 27 tuna kazi moja tu, tunaenda tunaweka wa.
CCM oye!
Oye,
Uchungu wa mwana,
unajua mzazi
samaki mkunje, wazazi mpo?
bado mbichi.
Hichi ndio kipindi cha kuonyesha uzazi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Chama chetu ndicho kilichotulea, lazima tukipe heshima. Kama wazazi tujitokeze, tukipe heshima Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Naomba tujitokeze kwa wingi, tukapige kura za ndio, tuhakikishe kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anapata heshima kubwa kwa kupitia kura zetu. Kura zetu ndio asante kwa Mama Samia kwa mengi anayotufanyia siku kwa siku. Hapo vipi? CCM oye! Wangapi wanamwahidi mwenyekiti wa CCM mkoa kwamba tutampa kura za heshima mama yetu? CCM oye! Asante.
Asante sana. Huyo ndio labda nichukue fursa ya pekee sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niongee maneno mawili. La kwanza niseme wilaya ya Meru iko salama na ni salama kweli kweli. Wenzetu vyama rafiki wameshindwa kufanya kampeni kabisa. Leo wameungana na sisi hapa kutupongeza kazi nzuri tunayoifanya. Ndio maana wilaya ya Meru hakuna chama kimeweza kufanya kampeni, kwa sababu sisi kama sekretariat na kamati ya siasa tumezunguka kila kona kuhakikisha kwamba CCM inaendelea kuwa kijani muda wote. Kazi hiyo pia imefanywa na katibu mwenezi wa CCM, kwa sababu kwa katiba ya CCM ndiye anapambana na chama na wenzake. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru wewe kwa kuja kufunga na kufungua mkutano huu. Kwa imani kubwa tunakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa. CCM tumejipanga, wananchi hao wamejipanga. Karibu sana na Mungu akubariki sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana na hongereni sana. Baada ya hapo sasa nichukue fursa ya pekee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, meza kuu, nitumie nafasi hii kukaribisha Meru. Yangu ni machache, nawakilisha, naitwa Faraja Maliaki, diwani wa kata ya Ambureni. Kata ya Ambureni ni miongoni mwa kata 26 ya halmashauri ya Meru, lakini ni miongoni mwa kata mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbali na kwamba Ambureni ni miongoni mwa kata mpya, lakini kwenye uongozi wangu nilikuta kata ile haina shule ya sekondari, lakini mimi na viongozi wangu tumepambana. Leo watoto wana shule ya sekondari na tumeshasajili na sasa watoto wanasoma Amsha Sekondari. Kwa hiyo hii yote ni jitihada ya rais wetu Mama Samia pamoja na viongozi wake, hususan wana Ambureni tuna shule sasa. So hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini Ambureni ni miongoni mwa kata ambazo zinaongoza kwa vikundi vya mikopo. Mimi na viongozi wangu tumehakikisha kwamba wakina mama ni kipaumbele. Tumemsikia diwani wa viti maalum hapa anayewakilisha Ambureni ameeleza vizuri kwamba Ambureni ni miongoni mwa kata ambazo zinaongoza kwa watu wengi, kwa vikundi vingi halmashauri ya Meru kupata mikopo. Na hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sisi viongozi tunayetekeleza ilani hiyo tunazifanya. Kwa hiyo Ambureni tuko vizuri katika vikundi vya vijana, lakini vikundi vya kina mama ni wengi ambao wanaongoza kwa kupata mikopo. So hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kata ya Ambureni tumeendelea kutekeleza ilani kwa miundombinu ya barabara, tumeendelea kufungua barabara. Ni miongoni mwa kata ambaye kaya nyingi zilikuwa hazina barabara kabisa, kaya nyingi zilikuwa hazina njia ya kupita, lakini viongozi wanaotokana na CCM kata ya Ambureni tumepambana kwa kutekeleza ilani hiyo, na karibu kaya zote tunamaliza wana barabara ambazo zinaingia majumbani. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, sio hilo tu, tumeendelea kupambana na maji. Karibu kaya zote za Ambureni ina maji, ina umeme, na wiki moja iliyopita pia tumeongeza nguvu kazi ya umeme, Tumeenda TANESCO na viongozi wangu, na kuna kijiji kimoja cha Shangarai ambayo ilikuwa ina umeme ya 2 phase, sasa hivi wana 3 phase, na hii ni jitihada ambazo tumezifanya kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumehakikisha kwenye uchaguzi huu tumechagua majembe kuanzia serikali ya vijiji, wenye vitu wa vitongoji, wenye vitu wa vijiji ni majembe, mwenyekiti, wameiva kisiasa, wana utashi mkubwa wa kuhudumia wananchi wa Ambureni, wako vizuri. Tumechanganya na jinsia, serikali yote tumechanganya na jinsia, na tumechagua majembe ambayo kwa ukweli wataenda kushirikiana na viongozi wengine katika utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi.
Rasmi kwa kweli tumekuja kwa ajili ya hawa waheshimiwa. Hivi mko wapi jamani? Hebu simameni, ninyi ndio wakubwa, simameni baba tupungiane. Hao sasa, hao ndio uoni wamepewa na nyumba yao maalum, au ninyi hamuoni nini? Mnaona hiyo nyumba? Hao ndio wageni rasmi hao. Hawa ndio wametengenezwa na chama na wanachama wakakubali, wakasema ni ninyi sasa. Ninyi sasa. Sasa hawa kwa utaratibu kama mlivyoelezwa, tunahitaji tuwapigie sisi wote, wananchi wote wa kitongoji, wananchi wote wa mtaa, wananchi wote wa kijiji, asibaki mtu nyumbani kwake bila kwenda kupiga kura. Usipoenda kupiga kura, maana yake umepoteza haki yako kwa miaka mingapi? 5. Na unaweza hiyo kura yako inaweza ikakuchaguliwa mtu mzuri atakayekusaidia maendeleo kwenye eneo lile. Imeisha hiyo. Hivi ndivyo mnavyosemaga. Mavijana wanasemaga imeisha hiyo. Sasa haiishi bila kupiga kura. Kazi ya kupiga kura ni dakika, ni sekunde, tunaweka vema, unarudi nyumbani kwako. Ukiacha kuweka vema kwa wakati ule, ukakaa miaka mingi, miaka 5, utajuta, utalalamika kwa sababu hujapiga kura. Tunahakikisha tunaenda kuwachagua watu wetu hawa ili tupate maendeleo katika maeneo yetu. Nchi yetu serikali yake iko pale. Mwenyekiti wa kitongoji ndiye anahamasisha barabara pale, kwa sababu anafanya vikao na ninyi, tunatafuta kero za kitongoji. Yeye ndiye mwenyekiti, yeye ndiye mwakilishi wa rais. Rais ni mkubwa wa serikali, waziri mkuu, mkuu wa mkoa, wa wilaya, diwani, kijiji, kitongoji na balozi ni mkubwa wa serikali naye kwenye eneo lake. Sasa wewe ndio unawakilisha, wewe ndio utatueleza matatizo ya wananchi wa kitongoji chako. Usipoenda kuchagua utachelewa, utaumia na umepewa nafasi. Kwa hiyo la kwanza hakikisheni mnahakikisha mnakwenda kuambia watu kuanzia leo. Tuanze tarehe 27 asubuhi, nenda piga kura yako, sekunde moja, rudi kwenye kazi zako. Basi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.